Tunakutukuza Mfalme wa wafalme, tunakutukuza Mungu wa miungu. Wewe uonaye sirini, wewe utuponyaye, wewe utukomboaye, wewe ututengenezaye. Asante kwa neema yako ya pekee uliyoiachilia kwetu asubuhi ya leo. Jina lako liinuliwe kwa sababu unastahili. Wacha utukufu ubaki na wewe kwa sababu unastahili. Wewe ni mwenye enzi yote, ni Mungu wa wote wenye mwili, na vyote vionekanavyo na visivyoonekana ni mali yako. Pokea heshima zako na ukainuliwe peke yako katika kiti chako cha enzi ulipokaa. Uinuliwe peke yako wewe unayestahili, maana ni Mungu, tena ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, Mungu unayestahili. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Kwa wema wako Baba. Asante Yesu. Asante. Asante. Baba, tunasema asante kwa kipindi ambacho Bwana umejitukuza mwenyewe. Asante tangu tulipokusanyika mahali hapa na tangu tulipoianza siku. Asante kwa ajili ya kipindi cha ibada ya maombi. Asante kwa ajili ya kipindi cha neno lako la utangulizi. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana ulimtumia kwa jinsi ya pekee. Ni neema ya pekee ambayo Bwana umeiachilia kwetu kupitia neno lako ambalo Bwana umetuletea siku ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi cha sifa. Asante kwa ajili ya kipindi cha ibada. Baba, tuko mbele zako tena kwa kipindi kinachofuata. Tunataka kukaa mbele zako Bwana tena tukapokee kutoka kwako. Wewe usiyechoka kusema nasi, maana kisima chako hakipungui, na hata sasa unacho tena cha kusema nasi. Tunakabidhi nafsi zetu mikononi mwako Roho Mtakatifu, wewe ambaye ndiye mwalimu wetu, ukatufundisha. Tunakaa nywani mwako Bwana, mezani pako patakatifu, ukaachilie neema yako kupitia neno lako, neno linalokwenda kutuponya, kutufungua, kutuimarisha, kutukemea, kutuonya na hata kutufundisha na kutushauri. Kwa neema yako Baba, tunakaa mbele zako sasa kama nafsi hai mbele zako na katika mikono yako Bwana. Tunaacha nafsi zetu katika usikivu, tukasikie kile ambacho Roho Mtakatifu anakwenda kusema na kanisa. Binafsi najiweka wakfu mikononi mwako, nikiomba neema yako isiyotosha, isiyoshindwa ikatoshe kwetu na ikatuwezeshe kukaa mbele zako, hata unaponitumia na kinywa hiki kusema yale yatokayo kwenye kibao cha moyo wako. Asante Bwana Yesu, nami najiweka wakfu mikononi mwako, ukanitumie kama chombo kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na watu tuseme amen. Tumshangilie Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neema ya pekee ambayo Bwana ametujalia kuwepo tena nyumbani kwake siku ya leo. Na Mungu amekupa neema wewe ambaye umepata nafasi ya kuja kwenye nyumba ya Mungu. Karibuni katika nyumba ya Mungu. Wageni karibuni. Mtumishi wa Mungu Glory, karibu sana. Tunafurahi kuwa na wewe.
Neema ya ajabu ambayo imetosha kukaa mbele zake Mungu. Ni neema ya ajabu ambayo imetosha kukaa mbele zake Mungu. Leo naona ratiba zetu zinakaa tofauti tofauti. Roho Mtakatifu anipe neema akasimame yeye katika utukufu wake kulinda muda wake. Kwa sababu si saa 7 ndio tunatakiwa tumalize. Ni watu za ratiba. Ruth unanitazama kama vile unijui. Mnanisikiliza mimi? Kutoka wapi tena? Okay. Basi neema ya Mungu itoshe. Sasa leo tutamaliza mapema kwa sababu hata mimi si nimepanda mapema. Kwa hiyo nafikiri Mungu atatusaidia. Amen. Ili mpate muda wa kupumzika kwa ajili ya kurudi tena mchana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee ambayo Bwana ametujalia kuwepo nyumbani kwake. Mungu atusaidie. Tunaendelea na somo letu la utukufu wake Mungu uende nasi, na tuko kwenye kipengele cha upole, kipengele chetu cha mwisho. Tutaona neema ya Mungu inatoshaje siku ya leo katika yale atakayosema nasi. Katika wakati wa kwanza tukianza, tulipokuwa tunaangalia upole, tulipita kwenye kipengele cha aina ya upole, ambapo tulijifunza kuhusu aina ya upole ama aina za upole kupitia Mfalme Ahabu. Ndio tulijifunza pale kuona aina za upole. Lakini pia tulijifunza upole unaoficha hila na uovu, ambayo sio upole wa Mungu. Ndio maana tuliona kuna aina za upole, na ndio tukaona aina, tuliangalia tu aina mojawapo ya Ahabu katika aina hizo za upole ambazo hazitokani na Mungu. Kwa hiyo wa pili huyu kuona upole unaficha hila na uovu, tulimuona Kaini pia. Tukaona Kaini alikuwa amebeba hila ndani yake kwa ndugu yake. Moyo wake ulikuwa mwovu, kwa sababu hila ni tunda la uovu. Kwa hiyo hila ilikuwepo kwa sababu moyo ulikuwa ni mwovu, umebeba uovu. Kwa hiyo kile alichokuwa anakionyesha kwa nje kwa ndugu yake sicho kilichokuwa ndani ya moyo. Na tunaiona hiyo tabia ama moyo huo unaobeba uovu ndani, lakini kwa nje mtu anaonyesha upendo ambapo tafsiri yake ni hila. Sasa huo upendo tunauona upo pia ndani ya makanisa. Upendo wa Ahabu upo, watu wanaotetemeka wanapomsikia Mungu amesema, neno likija kali, neno likija gumu, watu wanatetemeka, watu wanabadilika. Watu wakienda kwenye mazishi, watu wote wanakuwa watakatifu siku hiyo. Wote kwa sababu wameona marehemu na wanaona hapa ndio mwisho. Kwa hiyo na mimi wacha nijifanye mpole. Lakini kwa sababu wameona kitu ama kwa sababu mtu amesikia kitu. Lakini hila inakaa kwa sababu ya moyo wenyewe ndio muovu. Yaani moyo uliobebwa na mtu, huo moyo ni wa shetani. Yaani shetani ndio mmiliki wa moyo huo. Ndio maana hila inakaa ndani ya mtu. Na hii ni hatari sana kwa kanisa, kwa sababu huu ni moyo ambao unakaa na watu wanaojiita wana wa Mungu. Huu ni moyo unaokaa na watoto wanaosema wamezaliwa mara ya pili. Huu ni moyo unabebwa ama unakaa ndani ya watu ambao wana matazamio ya kwenda mbinguni. Na huu ni moyo unaokaa na watu ambao hawampendi Mungu, Kwa sababu kutokumpenda ndugu yako ni dalili za kwamba simpendi Mungu. Tuliona hiyo, kama sio wiki ile nyingine ni wiki iliyopita. Kutokumpenda Mungu, kabla sijamuonyesha Mungu kwamba nampenda, yeye hutembea kwenye moyo, akauona moyo wangu ulivyo dhidi ya watu wengine. Sasa tumethibitisha hicho, wala kihitaji mjadala, kwamba moyo huo uko ndani ya kanisa, na huu ni moyo ambao umefanya kanisa kuwa na hila nyingi, mambo mengi tu, mengine nisiyaseme tu, lakini hila, kwa sababu nazungumza habari ya hila. Kwa hiyo hila imejaa ndani ya kanisa. Utaona mtu anakuchekea, lakini sicho kilichoko ndani ya moyo. Mtu ataonyesha matendo ya nje kukupokea vizuri, lakini hicho sicho kilichoko ndani ya moyo. Sasa huo ni moyo ambaye tulitafsiri kwenye prayer summit ya mwaka juzi kwamba ni moyo ambao ni kichaka, ambao unatunza vitu vya shetani. Uovu wa shetani ndio nyumbani kwake. Sasa huu ni moyo ambao unaitwa ndio moyo mkengeufu, na huu ni moyo ambao ni mbegu hiyo ya ukengeufu imepandwa ndani ya kanisa, na hamjaona bado hila. Sasa mnaenda kuiona hila ndani ya kanisa, kwa sababu hichi ndio kipindi cha ukengeufu wa kanisa. Na kipindi cha ukengeufu wa kanisa ni roho, manake ni kwamba kuna roho chafu nyingi, wacha zile ambazo mmekuwa mkiziona, hamjaona bado, ndio mnaenda kuona sasa. Roho nyingi chafu ambazo zingine hata utashindwa kuzielezea, maanake hamzijui hata majina yake. Mtazipatia majina kwenye undugu wa aina fulani ya roho ambayo uliiona, lakini hamjawahi kuziona. Maana kuna ubaya unaokwenda kusimama ndani ya kanisa ambao hauna tafsiri yake. Niliwaambia nilienda mahali kwenye mkutano, tukapewa maji ya kunywa, tukanywa, tunaendelea na mkutano, tukapewa kupumzika kama dakika 10, sijui dakika ngapi. Mimi nikaacha chupa yangu pale na maji nusu. Tumerudi, watu wanaanza kuangalia chupa yangu ni ipi, chupa yangu ni ipi. Hii ni ya nani ambaye iko nusu? Nikasema hii nadhani yangu. Akaniambia, huyo askofu ananiambia usinywe haya maji. Sasa nikamuuliza nisinywe kwa nini? Akasema hatuaminiani tena siku hizi. Hapo ni watumishi wa Mungu wapo. Sasa tunazungumza habari ya kanisa, hatusemi watu kuwekeana sumu huko nje. Lakini kwa sababu kuna kitu kilizungumzwa kinyume changu na mtu ambaye ni mtumishi yuko madhabahuni, aliyeelezewa ndio akaja akaniambia kaa chonjo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa hatujaona bado hila, tunaenda kuiona. Mungu anatusaidia kututengenezea mazingira ya ufahamu ili ujue utaishije na watu. Hii dunia ya leo, kila siku namwambia, hata leo siku namwambia Mungu nifundishe namna ya kuishi na wanadamu. Kwa sababu wanadamu tulioko leo sio wale waliokuwepo. Sio kwamba waliokuwepo walikufa wakaenda, wanaishi, lakini roho ikaayo ndani yao sio ile roho ilikuwa inakaa ndani yao. Na kwa sababu hiyo, hata mimi sikwambii uende ukaachane na mke wako na mume wako, hata unaelala naye kitanda kimoja, bado usimwamini. Sifundishi kutokuamini watu, watu kutokuaminiana. Ninakufundisha ni nini kiko sasa on the ground. Kitu gani kinachoendelea? Kwa sababu uovu umepandwa na ukapandika. Wakati mlikuwa mnaona hila mkiizungumza, ilikuwa ni mbegu imepandwa ardhini kwenye mioyo ya watu. Ile mbegu imeshaota, imeshaanza kuzalisha. Hila zimekuwa zikionekana kwa nje, kwa sababu mti ulikuwa umeshaonyesha taswira yake. Lakini sasa ninachozungumza ni kwamba matunda ya mti huo yameshazaliwa. Kwa hiyo kipindi tunachokwenda ama tunachoishi sasa hivi sio kile tena, ni chengine. UPOLE unaoficha hila uko ndani ya kanisa la Kristo leo. Sizungumzii Sijui kukaa na kumsengenya mtumishi huko mlisha huko, shetani alihamaga, hayuko tena. Shetani yuko kwenye sura nyingine kabisa. Hayo yalipitwa na wakati, ni mambo yake ya zamani, kwa sababu utunzaji wa mti wakati ilikuwa ni mbegu inaanza kuchipua ni tofauti na utunzaji wa mti ambao ulishaonyesha taswira. Na utunzaji wa mti ambao ulishaonyesha taswira yake kwamba aha, ni mchungwa sasa huyu unakuwa, ni tofauti na kulea mti ambao ulishaanza kuzaa matunda. Kwa hiyo shetani sasa hivi hafanyi kama alivyokuwa anafanya kule. Na sisi tuliookoka bado tumebaki kule kule. Tuoko na hatutaki, mbaya zaidi hatutaki kukaa na Mungu. Hatutaki kujifunza kwa Mungu. Hatuwezi kusurvive katika dunia inayoishi leo. Wewe unayefikiri unaweza ukatangisha tangisha moyo wako ukaupeleka huku na kule, uko kwenye hatari ya kunaswa na adui. Na hutajua siku unanaswa, ila utagundua wakati uharibifu umejidhihirisha kwa nje. Ndio utaelewa kumbe nilikuwa nishanaswa. Sasa tuko katika mazingira ambayo ni mabaya, ambayo tunatakiwa kuwa makini sana katika maisha ya wokovu, kila nukta unayotembea nayo, na sio kila dakika tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini katika kila kitu ambacho kinachoendelea. Neema ya Mungu itoshe. Tuliangalia hiyo wiki iliyopita, tukamwangalia Kaini. Sijui kama tulimwangalia nani yule Yuda Iskarioti. Hivi tulimsema Yuda? Tulimsema Kaini peke yake. Kwa hiyo na Yuda pia tunamuona katika fungu hilo ambapo Yuda alikuwa na upole ambao umebeba hila ndani yake. Yuda akiwa na roho ovu ndani yake, mbegu ya shetani ilikuwa inakaa ndani ya Yuda, na Yuda akiwa na moyo huo alienda akapokea fedha, akaja akamsaliti Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anachotaka kujifunza hapo ni nini? Maana usiniambie kwamba huyo alikuwa kwenye kusudi. Naam, alikuwa kwenye kusudi. Nachotaka kusema ni kitu hiki. Umekaa na mtu, umekula naye, umefanya hivi, umefanya vile, vyote vile ambavyo ule ukaribu ambao mmeweza kukaa pamoja. Kama roho ovu inakaa ndani ya mtu, usifikiri mema yote utakaomfanyia yeye atarudisha mema. Hicho ndio nataka tujifunze kwa hiyo. Usifikiri mema unamfanyia mtu yeye atarudisha mema. Ili mradi roho ovu inakaa ndani yake, kila dakika anayowaza kuhusu wewe ni mabaya. Ndio pale unapofika mwisho, ili usisumbuke na kuumia ndani ya moyo, mwisho uende jehanamu bure. Jifunze kuishi na watu. Unaishi wewe unakaa sasa, nisiwafundishe ninavyofanya mimi, maanake hamjafika hapo. Lakini niseme kwa kifupi, kaa na kila mtu kama ambavyo unavyokaa na kila mtu. Ikiwa nina maana gani? Ikiwa nina maana kwamba tegemea chochote saa yoyote kwa mtu awaye yoyote. Usikae ukasema kwamba huyu hawezi, huyu hawezi. Kipimo chake huna wewe, anacho Mungu. Kipimo cha roho inayokaa ndani yake huna, mimi sina. Na mimi nilipojifunza hivyo ndio nilibadilisha mwelekeo wa style ya maisha yangu. Ndio nasema huko sitasema. Nilibadilisha mwelekeo wa style wa maisha yangu. Sasa ili wewe usije ukaenda jehanamu, kwa sababu mtu anaweza akakuumiza wewe ukabaki na yeye huyo mtu, ukibaki kila siku, jamani, hivi kweli kweli Ruth anaweza kufanya hivi? Mimi nategemea chochote hata kwenu ninyi hapa. Sitashangaa kesho nikisikia Glory sijui amefanya nini, sitashangaa. Sitashangaa. Sisemi kwa sababu roho ovu inakaa ndani yake, ni kwa sababu kuna kitu nimetambua. Na nilipokitambua nikaiponya nafsi. Nani yule Lutu alipofuatwa na malaika, walipokuwa wanaambiwa watoke, waliambiwa nini? Iponyeni nafsi yenu, na mtu asiangalie nyuma. Pale kulikuwa hakuna mume na mke, mume na mtoto, kulikuwa Wokovu tunaoishi sasa hivi ni mtu na nafsi yake. Maana saa yoyote mtu anaweza akawa kitu chochote. Ili usishangae sasa, ili usishtuke, ili usiumie, ndipo uweze kumwombea. Maana ukishtuka hutaweza kumwombea. Jamani, mimi sinasema kweli hapa. Kwanza utaugua siku 3 4, unaugua tu wiki, mwezi, wewe unaugua tu. Imewezekanaje? Imewezekanaje? Sasa wewe nimewezekanaje? Nimewezekanaje? Utakufa wewe uende jehanamu ukibaki na haya. Maana imewezekanaje ni maumivu ndio yanakufanya useme hivyo, na yale maumivu ndio yatakayokupeleka jehanamu. Ukifa ukiwa kwenye maumivu hayo uponi. Mioyo inabeba uovu, alafu wale watoto wanaanza kukaa kwenye moyo huo. Wakikaa kwenye moyo huo, tunda la kwanza la shetani kujidhihirisha ni hiyo hila, yaani kuonyesha ni hiyo hila kwamba simpendi huyu, lakini sitamuonyesha kama simpendi, kwa sababu tunaabudu pamoja, kwa sababu tunatumika pamoja, kwa sababu ananisaidia, kwa sababu nafaidika kwake, kwa sababu hiki na kile na kile na kile na kile. Kwa maana hiyo sitamuonyesha. Hiyo ni nini? Hila. Tayari imeingia kazini. Sasa kwenye kuiponya nafsi yako, mtu yoyote mwenye hila akikusogelea wewe uliyeiponya nafsi yako sasa, akikusogelea kwa sababu ushatoka kwenye ule ulimwengu aliyoko yeye, ndio Bwana sasa anashughulika naye, ndio Bwana sasa anakukatiza. Yaani Bwana ile unasema kwamba anakusogelea Bwana anampiga kipepsi, anakusogelea Bwana anamtupa mbali, anajaribu kusogea karibu Bwana na, yani hayo ndio Bwana atakuwa anayafanya kwa sababu umeondoka kwenye ule ulimwengu aliyoko yeye, ulimwengu ambapo siku wewe ungetambua kwamba huyu mtu ana hila na wewe ungeonyesha hila pia. Umeona hiyo sasa? Kwa sababu uko kwenye ulimwengu mmoja, kwa hiyo mnalipizana kisasi. Maana na wewe ungejifanya pia kwamba ngoja tuone atafika wapi. Ngoja sasa mwashindana watu wawili kwenye ulimwengu mmoja ambaye mkisombwa na mauti nyote mnapotea. Lakini wewe umepokea kutoka kwake na wewe unafanya kazi. Ukihama huko kwenye huo ulimwengu ukakaa mbali, mwenye hila akikusogelea ni Bwana atakutana naye, atampa nafasi yake, kwa sababu Mungu ni mwenye huruma, kwa sababu ajenda ya Mungu hata siku moja hataki mtu apotee. Lakini mtu aking'ang'ana kupotea, ya anamwacha aende apotee. Lakini wewe nafsi yako umeiponya, kwa sababu hatuwezi kujitenga na wanadamu, ndio tumepewa kuishi nao. Hatuwezi kujitenga na wanadamu, ndio tuko nao ndani ya kanisa. Hatuwezi kujitenga na wanadamu, ndio ndugu zetu tunaoishi nao, yaani ndio society yetu kwa ujumla. Kila kona ukifika utakutana na mtu. Nilikuwa naumia sana zamani, kwa sababu mimi sijaanza kuumizwa leo. Hiyo ndio utumishi wangu. Na kwa sababu Mungu alikuwa ashaniambia nilichokuwa na struggle nacho ni namna gani ya kushinda hilo. Lakini nilikuwa najua kabisa kwamba huu ndio utumishi wangu, kwamba hata siku moja usitegemee kwamba kuna mtu atakupenda na 100% katika wote utakaokuwa nao. Hilo nilifahamu zamani alivyosema na mimi habari ya utumishi. Lakini namna sasa ya kubeba hilo kwenye maisha yangu, kwenye utumishi, kwenye mwendo wangu ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ni mwanadamu. Kwa hiyo nikawa nikaa maisha yangu yakabaki kwenye kusononeka, kwenye kuumia, kwenye hivi. Mwisho wa kuisha ndio nikasema hapa mimi jehanamu mtaenda. Maanake nilipoona inazidi nazidi nazidi, nikasema hapa nisipokaa vizuri jehanamu mtaenda. Ngoja nihame huko kwa watu nianze kuyatengeneza maisha yangu. Bwana nifanye nini? Kwa sababu kukimbia huduma siwezi. Nishakimbia huduma mara nyingi sana wakati hizo. Nishawaambia tena darasani, sijawaambia sana, lakini nikiwaambia sana mtashangaa. Nishakimbia. Unasema kwamba ndio nini hii sasa? Watu wenyewe ndio hao. Sio wakati mwingine naenda kwa Mungu mwenyewe naambia sasa ndio nini hii? Unaniambia hivi, unaniambia hivi, lakini mbona watu wenyewe watakaniambia fanya nilichokutuma kufanya. Ukienda kwa watu, watu ndio hao. Anasema mimi sasa hii mambo gani haya? Huu utumishi ni utumishi wa namna gani? Kurudi huku unapigwa mpira, rudi huku.
Ukirudi huko ananipiga mpira nirudi kwa baba. Baba ananiambia rudi huko ukatumike. Ukirudi huko ndo we. Nikaishi maisha ya maumivu, maumivu, nikajikuta naanza kupersonalize, kutengeneza mazingira ya utumishi, kuyabeba kibinafsi, kuyafanya nyingi kibinafsi. Nikasahau kwamba hiyo vita sio yangu, ni ya utumishi, ni ya kile nilichobeba. Kinachogomba hapo ni nini nimebeba. Sasa shetani vita yake si wewe, wewe kwanza anakutaka wewe, lakini sio wewe vita yake. Vita yake ni hicho, ndio adui yake. Kwa hiyo sasa wewe lazima uwe adui, na ili uwe adui yake atawatumia watu walioko karibu na wewe au hao unaowafahamu. Nikafika mahali nikamsihi Mungu sana anisaidie. Sasa kwenye huu upole wenye kuficha hila hatuwezi kuukwepa, maana kila mmoja ataupokea kwa jinsi yake. Unaweza kuwa wewe usio kwenye nafasi kama hivi ambavyo niko nao mimi, lakini kitendo tu cha wewe kuokoka, kitendo cha wewe kuokoka tu, shetani atakugeukia, na atakugeukia kupitia watu ambao ni marafiki zako. Umeona hiyo sasa? Shetani atakugeukia kupitia mke wako, kupitia mume wako. Hamjaona mtu mke ameokoka alafu ndani ya nyumba akukaliki tena? Mtoto ameokoka ndani ya nyumba anaambiwa anafukuzwa. Eti mtoto amemkimbilia Yesu. Baba anasema tunakufukuza kwenye nyumba hii kama hutaki kumwacha Yesu. Angeenda kuvuta bangi, ama mtoto mwenyewe alikuwa anavuta bangi. Mtoto mwenyewe labda alikuwa ni mkora. Mtoto mwenyewe alikuwa labda ni kahaba. Sasa amegeuka tu ili mradi haendi tena kwenye dini yao, uadui kwenye familia tayari. Uadui tayari. Unafikiri mtoto ataishije kama nafsi yake itapokea uponyaji? Atarudi nyuma. Na hiyo inarudisha watu nyuma. Sasa huu upole uliobeba hila ndio unaoshikilia kanisa hivi, kurudisha watu nyuma. Hiyo ndio kazi ambayo inayofanyika. Ndio leo unaona kuna hali mbaya sana ya kanisa kuhusiana na mioyo ya watu. Lakini mtu na apate ufahamu, afanye kazi ya kuponya nafsi yake. Kuiponya mke wa Lutu, yeye aliangalia nyuma, aliangalia yale mambo ya nyuma. Kwa manake ukibaki na hayo, ukibaki na kuwatazama watu, ukibaki na kusema kwa nini Esther amefanya hivi, ni kwa nini jamani? Mimi hivi Esther nakufundisha kote hivi jamani, nakufanyia hivi na hivi na hivi, unabaki hapo sasa. Ina maana unaangalia nyuma, hutaweza kwenda mbele, hautaweza kusogea mbele. Sasa neema Mungu iweze kutosha. Huu ni upole ambao unaficha mambo mabaya sana. Yuda alikuwa nao, na Yuda alikuwa na hila, na hiyo hila ilijionyesha. Anakwenda kumkumbatia Yesu, anakwenda kumbusu Yesu, na Yesu anamwambia, anamnong'onezea hapo masikioni, na usifanye haraka hicho ulichokuja kufanya, wacha hila hapa. Yaani hata usingekuja kunibusu, haya ni maneno yangu sasa, hata kama usingekuja kunibusu, najua unataka kufanya, najua unataka kufanya nini. Na ukiiponya nafsi yako katika hilo ukakaa vizuri, ndio Mungu wafunua, atamfunua mtu mwenye hila mbele yako. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Sasa tunamwona Yuda naye alikuwa hivyo, akaishi na Yesu Kristo, lakini tunaona kile ambacho kilitokea kwake. Alimsaliti Yesu, ndiyo alikuwa ni mwana msaliti, kwa sababu mbegu hiyo ilipandwa ndani yake ilikuwa haitokani na Mungu, ilikuwa inatokana na uovu. Na ndiyo maana uovu uliokuwa ndani yake. Hivi mnafahamu, nishawafundisha lakini kumbushie tu. Mnafahamu kuna watu hata wakifanywa nini mbinguni hawaingii, kwa sababu ni wale watu waliotokana na mbegu tangu mwanzo. Tumejifunza darasani tokea mwanzo. Sasa kuna mbegu ambayo haiwezi, yani mbegu yoyote iliyotokana na shetani haiwezi kurithi ufalme, kwa sababu sio mbegu ya kule. Mtu anaweza kawa mbaya mbaya wa kukithiri, lakini limradi alizaliwa kwa mbegu ya Mungu, yani ni mwanadamu halisi. Hapo sizungumza habari ya wokovu sasa, nazungumza habari ya wanadamu uliobeba uhalisia wa mtu, kwamba huyu ni mwanadamu halisi, upatikanaji wake ni kwenye kanuni ama ni kwa njia ya kanuni ambaye ni mwanamume na mwanamke wamekutana, kwa hiyo mbegu ikawa Wewe wamekutana kabla ya ndoa, wamekutana labda ni aliiba mke wa mtu, sijui alikutana, wachana na hizo vitu sasa. Tunazungumzia uhalali wa kuingia mbinguni, kwamba huyu mtu wa namna hiyo, hata kama mtoto kama ni mwanaharamu, hata kama huyo mwanamke sijui alienda akaiba mume wa mtu ndo akazaa, hata kama ilikuwa vile na vile na vile, lakini hao watu wa aina hiyo wana nafasi ya kuingia.